Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ni kwamba mbunge wa Lang'ata kutoka ODM Felix Oduor almaarufu Jalango ameweza kufukuzwa kutoka muungano wa Azimio, huku akitangaza mtu ambaye ama kiongozi ambaye ataweza kuchukua nafasi yake Jalango katika muungano huo wa Azimio. Katibu wa masuala ya kisiasa wa chama cha KANU Mheshimiwa Fred Okango ameweza kutangazwa ama kwa ufupi kujitangaza kama mbadala wa mbunge wa Lang'ata Mheshimiwa Felix Oduor ambaye amefurushwa au kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM. Akitumia akaunti yake ya Twitter ambapo alichukua fursa hiyo kuanza kampeni zake za uchaguzi wa 2027 wa kiti hicho, Mheshimiwa Okango alidai kuwa anafaa zaidi kuchukua nafasi ya Jalango ambaye kwa mara nyingine amethibitisha kwamba siasa za ukosefu wa uaminifu na udanganyifu ndizo njia yake kuu. Nikiweza kurejelea maneno yake Frederick Okango, "Dear the people of Lang'ata constituency, I am offering to be your acting member of parliament starting today. As I have said before, we shall formalize this arrangement through the ballot come 2027. Mambo bado." Hata hivyo, nikimnukuu kwa lugha ya Kiswahili, ndugu wananchi wa Lang'ata constituency, nimejitolea kuwa kaimu mbunge wenu kuanzia leo. Kama nilivyosema hapo awali, tutaraslimisha utaratibu huu kupitia kura ya 2027. Mambo bado, Okango aliandika kwenye Twitter. Pamoja na hayo, chama kupitia John Mbadi imesema kwamba hakitavumilia aina yoyote ya ubadhirifu katika chama kwa sababu uchaguzi mkuu wa 2027 umekaribia. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi?